Watia watu wawili vizunguzungu, anaondoka na kijiji na mwenyekiti wake, mjumbe wa serikali za mitaa pia anaondoka na mwingine, huyu sijui ni nani sasa.
Mtazamaji wa Habari Kwanza, mechi kati ya Simba wekundu wa Msimbazi dhidi ya Plateau United kutoka Nigeria, hatua ya awali kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika imemalizika, ambako Simba Sports Club wakifanikiwa kusonga mbele baada ya jumla ya matokeo ya goli 1-0, licha ya wao kutoka suluhu ya bila kufungana nchini Tanzania, mchezo uliochezwa katika uwanja wa kwa Mkapa. Sasa kivutio zaidi cha hii mechi ni Konde Boy, unaweza kumuita hivyo, Luis Miquissone, namba 11 mgongoni. Yeye bwana leo aliupiga mwingi sana pale kati. Kuna udambu udambu ambao aliufanya ukafanya mashabiki washindwe kuficha hisia zao na kueleza namna gani wanamkubali huyu Makonde kutoka kule Msumbiji, kama wenyewe wanavyomuita Konde Boy. Sasa tusikuchoshe sana, hebu tazama hapo, tazama hapo ufundi ama ujuzi ambao alionyesha Luis Miquissone aka Konde Boy, jezi nambari 11 mgongoni wa Simba Sports Club. Hii hapa mwanzo mwisho.
Ikiwa ni pasi kwa Luis Jose Miquissone, ameshawatia watu wawili vizunguzungu, anaondoka na kijiji na mwenyekiti wake, mjumbe wa serikali za mitaa pia anaondoka na mwingine, huyu sijui ni nani sasa. Amechukua mpaka mbunge wa jimbo, ametengewa tena Luis Jose Miquissone, amekwenda chini, mwamuzi anasema ni kona. Luis Jose Miquissone ufundi wake si wa kudoubt. Hapa alikwenda kuchukua kijiji kizima, kama anawapeleka kwenye kikao hivi cha kamati ya hesabu ama ya ugavi na manunuzi. Tenga pasi kwa Clatous Chama, afu akaenda kaiomba tena mwenyewe kwa mtu kati ile. Wanatambua uhatari wake na ndio maana hata udhibiti wake pia wanafanya wawili wawili. Hali yake taratibu. Luis Miquissone amepambana bado, mwamuzi anasema ni foul. Husiti na upati kigugumizi kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora mno waliokuwa na ufundi mguuni, na kasi yake imekuwa ni silaha kubwa kwake.